Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tena ni siku njema nyingine tunapoendelea kuangalia ukweli unaokuweka huru. Na watu wameanza kuwekwa huru maeneo mbalimbali katika vituo ambavyo vimewekwa katika Tanzania hii na nje ya nchi hii. Jana nimeweza kupokea salamu kutoka kule Kagu. Kuna kituo kikubwa ambacho jana kilikuwa na watu 600 na zaidi ambao walikuwa wamehudhuria, na wakati wa kumaliza wito ulipotolewa watu 20 wamewekwa huru. Tunamshukuru sana mchungaji wa eneo hilo ambayo wakishirikiana na mchungaji Malindi mstaafu, kazi ya Bwana inaendelea mbele. Lakini jana tena nikapata salamu na ninawasalimu wanakagu, lakini kuna salamu nyingine kutoka kule Mbinga, kituo ambacho kiko nyumbani kinaitwa Mbambi, na kituo hicho ndipo na wajukuu zangu walipo. Ninawasalimu wajukuu zangu kule pale Mbambi nyumbani mnapoendelea. Lakini tunacho kituo kingine ambacho taarifa zake tumezipata, japo hatujapata idadi ya mahudhurio na waliojitoa. Kipo kituo kinajulikana kama Kiti ambacho kiko kule Nakuru, Kenya. Bwana tunawasalimia kule Kiti nchini Kenya kutoka Nakuru. Tunawasalimia wote katika vituo kule Simiyu, Mwanza, Kilimanjaro, Same kule Milimani, Tanga, Dar es Salaam, Mara kule kuna vituo mbalimbali vinaendelea, Kigoma. Bwana wabariki na endeleeni kuhudhuria katika vituo hivyo ili watu waweze kuwekwa huru. Katika siku ya leo tunalo somo la pekee ambalo linasema Mungu wa kweli. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Siku ya leo tunataka tujifunze wewe Mungu wa kweli. Na kama kuna Mungu wa kweli, wapo na wa uongo. Tunataka tumjue Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Mungu wa kweli. Hivi swali limekuwa likiulizwa sana na watu wengi wanajiuliza mara kwa mara. Je, kuna miungu wangapi? Kuna miungu wangapi? Biblia iko wazi inatuambia. Sikiliza, Yesu alisema maneno haya katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe. Mimi ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Hakuna mwingine aliyewahi kutamka hilo. Yesu Kristo alitamka, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ni mmoja ambaye kwa kiashiria hiki. Ngoja tuendelee kuchunguza. Mungu ni jina. Mungu ni jina lenye asili ya lugha za Kibatu. Hili neno Mungu Lakini kuna majina mengi yanayotumika duniani. Lina asili ya Kibantu linalotumika kwa yeyote anayesadikiwa katika dini mbalimbali kuwa na uhai, ya kwamba na uhai wa hali ya juu. Huyo ndio anayetambulika. Ukisema tu Mungu, watu wanaelewa ni kitu fulani chenye uhai ambacho ni uhai wa hali ya juu. Lugha za Kibantu ni kundi la aina ya lugha za Niger Congo, hapa Afrika inajulikana. Neno miungu ni wingi wa Mungu. Kuna ramani ambayo unaweza ukaiona katika viambaza. Ramani hii inaonyesha enezi la lugha za Kibantu, rangi ya manjano kulingana na lugha nyingine za Niger Congo, rangi ya manjano. Miungu ni neno ambalo linatumika kwa wingi. Miungu ni wingi. Kwa lugha za wengine wanasema polytheism. Ni aina ya imani, ni aina ya imani zinazotokana na dini inayotambua zaidi ya Mungu, inayotambua zaidi ya Mungu mmoja na kuabudu mingi. Ndio dini zinazosema zinakuwa na miungu mbalimbali. Mifano ya dini za kale, ukienda katika historia, mifano ya dini za kale za Wamisri ya kale, Ugiriki ya kale, Roma ya kale, wafuasi wake walisadiki ya kwamba kuna miungu, walikuwa na miungu mingi. Leo dini kubwa duniani, dini kubwa sana duniani zinaamini kuwa na Mungu aliye mungapi? Mmoja. Na dini hizo ambazo zinaamini juu ya Mungu mmoja ambazo ni kubwa sana duniani ni Ukristo na Uislamu. Wanaamini Mungu mmoja. Wafuasi wa dini hizi ni wengi sana duniani. Lakini pia kuna wafuasi wengi wa dini zinazosadiki miungu mingi kama vile Uhindu kule India na kule Japani, Shinto na kadhalika, wana miungu mbalimbali. Nimewahi kwenda katika hekalu la Kihindu nikakuta kuna picha nyingi nyingi, na nikawa nauliza, wasema huyu ni Mungu, mwingine ana kichwa cha tembo, mwingine ana kichwa cha ng'ombe, mwingine ana kichwa hivi. Wote hao ni miungu ambao wanaweza kuabudiwa. Katika bara la Afrika, sisi katika bara la Afrika, dini asilia mara nyingi zilimjua Mungu mmoja pamoja na miungu au mapepo mbalimbali. Tunajua kuna Mungu mmoja, lakini kuna mapepo mbalimbali ambayo yanakuwa kama wasaidizi. Imani za kiasili za Afrika zina mpangilio wa piramidi. Piramidi ni kitu kinachokuwa kidogo alafu kinapanuka kwenda chini. Kinapanuka kwa sababu gani? Juu kabisa wanajua Waafrika wengi kuna Mungu ambaye ana uwezo mkuu kuliko chochote. Lakini sio hivyo tu, chini kidogo kuna miungu au roho za wengine, roho za ambao ni wadogo wadogo, ambao ni kama watumishi wa Mungu yule mkubwa. Halafu chini ya hapo ukiteremka tena kuna wazazi wa kale waliokufa, wanaitwa kwa majina mbalimbali katika lugha za Kibantu na kama Kiswahili wanaita mengine hata Masambwa, wengine Masamva, si na nini, na lugha mbalimbali sijajua Kiiraki wanahitaji watu waliokufa wa zamani hao, ambao huzikumbuka familia zao duniani na kuzisaidia, na wengi wanaomba kupitia hapo. Lakini chini ya hao wazee sasa, ukitoka kwa wale wazee waliokufa, ndipo kuna watu wenye roho na nguvu kidogo, kama vile wapiga ramli, wachawi, waganga na watabiri mbalimbali. Hao ambao wana nguvu zaidi ya watu wengine na wanaogopwa. Wachawi wanaogopwa, wapiga ramli wanaogopa. Si ni kweli? Sio kweli hiyo? Kwa hiyo hao wanaonekana wanakaribiana na miungu hao. Lakini sikiliza, hivyo kwa mpangilio huo wa imani Waafrika ilipokuja dini ya Ukristo au dini ya Mungu mmoja, ukiwaeleza hawaoni shida sana kuiamini, maana hata wao wanajua kuna Mungu, ila kuna madaraja, kuna hao wengine hapo na kadhalika, mpaka unafika kwa wachawi, wapiga ramli na waganga. Na ndio maana mtu akipata shida anakimbia kwa mganga na kadhalika. Anaweza akaomba miungu akaona hawasikii vizuri, anakimbia kwa mganga.
Sasa tatizo linabaki ya kwamba imani hizo za kiasili zimeathiri sana ukweli kuhusu Mungu wa kweli barani Afrika. Tuko pamoja? Imeathiri sana. Kuna msemo wa Kiafrika unasema hivi: kufuata dini ya Kikristo au ya Kiislamu hakutuzuii kuabudu miungu yetu. Nanielewa eh? Kwamba ukifuata dini ya Kikristo au ya Kiislamu hakutuzuii kuabudu nini? Miungu yetu. Na ndio maana mtu unamwona anakwenda msikitini, lakini kuna kahirizi ameficha mahali fulani. Mwingine anakwenda kanisani, lakini ana kahirizi. Akijenga nyumba anazindika, akienda akilima shamba anazindika, lakini Jumapili au Jumamosi au Juma ngapi anakwenda kanisani. Hiyo ni athari ya sababu wanajua kuna Mungu, sawa, na wamefundishwa na pengine ndio huyo wa kweli, lakini hawa nao wapo hapa katikati, na ndio maana wanabakia katika mtindo huo. Sasa twende kwa uelewa huo mdogo, Waafrika wengi wamekuwa wakiamini ya kwamba kuna Mungu mkuu kuliko wote, Baba wa miungu na wanadamu, muumba wa ulimwengu. Ndivyo wanavyoishia. Kwa hiyo kuna Mungu mkubwa hapo, lakini kuna miungu wengine ambao wako hapo katikati. Leo tunataka tujue Mungu wa kweli. Je, ana wasaidizi wake wa aina hiyo au hana? Ingawa kila mahali watu wanamwamini Mungu, watu wengi hawamjui vizuri Mungu wa kweli. Je, Mungu pekee wa kweli ni yupi? Mungu pekee wa kweli ni yupi? Sikiliza, Biblia inasema kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya nachukua ni maandishi yaliyoandikwa, nimeyachukua mahali fulani. Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu, umoja wa nafsi tatu za milele. Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, mwenye enzi zote, mwenye uwezo wote, mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyeko daima. Huyo ndio Mungu wa kweli. Hana kikomo na anapita ufahamu wa kibinadamu, walakini akijulikana kupitia ufunuo wake mwenyewe, na anastahili kuabudiwa, kusujudiwa na kutumikiwa na viumbe vyote milele na milele. Ukitaka ufate hayo, ukiyapata utayapata kwenye Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4, Mathayo 29 fungu la 19 na mengine mengi ndani ya Biblia utayapata mle ndani. Wanadamu, sikiliza, wanadamu kwa sehemu kubwa huabudu miungu mingi. Wanadamu kwa sehemu kubwa hapa katika sayari ya dunia huabudu miungu mingi. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko matakatifu hufundisha kwamba kuna Mungu mmoja tu mwenye nafsi tatu anayejulikana kama Baba, Mwana na nini? Na Roho Mtakatifu. Huyo ndio Mungu. Ni Mungu asiye kifani, ni mkuu sana na ni wa milele. Aliumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Kwa hiyo peke yake, peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Bwana asifiwe sana. Hana ushirika na watu wengine, hana ushirika na miungu mingine. Haleluya. Sikiliza, ni aibu sana kuona baadhi ya watu wanaabudu miungu mfano wa wanyama ama miti mikubwa ama milima mirefu. Ni ajabu zaidi sasa, sikiliza cha ajabu zaidi. Ni ajabu zaidi kuona mwanadamu anaabudu hata kinyago. Kinyago alichokitengeneza yeye mwenyewe kwa kukata mti na anakiabudu yeye mwenyewe. Yupo Mungu mmoja peke yake anayefaa kuabudiwa, anaitwa Jehova au Bwana, na ndiye Mungu wa nini?
Wa kweli. Wanadamu wanaabudu vinyago. Mimi wakati nakuwa nikiwa mdogo, ninakumbuka bibi yangu. Mimi na mimi nilizaliwa katika ulimwengu wa aina hiyo. Nikamkuta bibi yangu mle ndani kwenye kitanda chake alikuwa na pembe zipatazo mbili, moja ndefu, moja ni fupi, halafu imejazwa vitu. Na wakati wa majira ya kilimo alikuwa anapenda kutoa, anawamwagilia mtama ulio katukata uchanganywa na maji, halafu anapulizia paa, halafu anafanya maombi. Sasa nikamuuliza, nikawa nashangaa, hizi pembe zina nini? Akasema hawa ni wakubwa zangu. Hawa ni nani? Ni wakubwa zangu. Na kuna kondoo fulani ambaye alikuwa hauzwi na alikuwa analishwa ugali kwa nyakati fulani na mboga ya mrenda. Nikasema huyu mbona mnamulisha? Akasema huyu ni mkubwa, ni Mungu huyu. Nilikuwa namchunga tu pembe pembe. Nikaja kukua, nilipozidi kuendelea nikauliza hii ni pembe ya nini? Akasema ni pembe ya korongo, wale wanyama wale. Inawezekanaje mnyama aliyekufa pembe yake iweze kuwa Mungu tena? Inawezekanaje? Hii kitu cha ajabu sana. Sasa sikiliza, napenda tuzungumze habari na sifa za Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ana sifa kuu tatu. Ana sifa kuu. Mungu wa kweli na muumbaji anazo sifa kuu tatu kama tutakavyofafanua hapa chini. Ya kwanza anaitwa omniscient kwa Kinyantuzu cha wenzetu, lakini kwa Kiswahili chetu Mungu anayejua kila nini? Kila nini? Kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Hafumbwi, sio kwamba unaweza ukamchenga ukafanya anajua kila kitu. Sifa ya kwanza ni Mungu omniscience. Neno hili linatokana na neno la omniscience linalomaanisha ufahamu. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni omniscient, inamaanisha ni mwenye ufahamu na elimu yote. Hakuna kitu ambacho hawezi kukijua. Hiyo ni sifa ya kwanza. Mungu ni roho anayejua kila kitu. Kamwe hakuna jambo jipya kwake ambalo anahitaji kujifunza. Hajifunzi yeye, anajua kila kitu. Wewe ndio unaweza kujifunza. Ni Mungu anayejua mwisho wa kitu na mwanzo wa kitu kabla hata hakijakuwepo. Ni Mungu anayejua kila kitu kabla ya kila kitu kuwepo. Ukisoma katika mafungu mbalimbali kwenye Biblia utayakuta. Maarifa yake na hekima yake iko juu ya yote ya wanadamu, inapita ya wanadamu katika dunia hii. Na anasema kwamba hekima yote yetu sisi wanadamu ni sawa na upumbavu tu kwa Mungu. Yaani unajidai una akili nyingi na unajua jua mengi, kwake ni sawa na upumbavu tu. Yeye hujui chochote. Kwa sababu kiwango chake cha ufahamu kiko juu mno kuliko tunavyoweza kufikiri. Lakini sifa ya pili anaitwa omnipotent. Lugha nyingine ya kwetu tunasema mwenye uweza wote, mwenye uweza wote. Hii ndiyo sifa ya pili. Neno hilo omnipotent linatokana na neno omnipotence linalomaanisha nguvu ama uwezo uliovuka mipaka ya vipimo ama akili za kibinadamu. Uwezo huo anao. Na sifa inaendelea kusema kwamba hivyo basi Mungu ni mwenye uwezo usio na mipaka, hauna kizuizi ya kwamba umeishia hapa na ameshindwa hili jambo. Na unaweza ukasoma aya nyingi katika Biblia ukakuta jambo hilo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 3:24 linasema yeye hachunguziki. Zaburi, ukisoma Zaburi utakutana nalo. Ayubu 26 fungu la 14, Ayubu 9 fungu la 4 na Yeremia 10 fungu la 12 linaeleza Biblia kwamba yeye ana uwezo wote. Hakuna kitu kinachomshinda katika kuwepo kwake. Hakuna nguvu ya asili iliyowahi kuwashinda wanadamu ikamshinda Mungu. Haleluya. Kwa mfano, Yesu Kristo alipokutana na dhoruba ya baharini, alikemea na ikatii. Akauambia tu upepo nyamaza, upepo kanyamaza. Jaribu wewe kesho uambie kama utanyamaza. Hata uchawi wako hauwezi. Hata miungu yako ya pembe na kondoo na wanyama haiwezi. Na wengine wanaabudu milima, haiwezi kunyamazisha upepo au kulizuia jua lisitoke kesho. Jaribu.
Nani mchawi anayejidai aliambie jua kesho lisimame lisitoke? Hakuna. Litatoka tu. Lakini yeye ana uwezo wa kusema jua lisitoke na halitatoka. Haleluya. Huyo ndio Mungu. Hii inadhihirisha uwezo wa nguvu za Mungu namna zilivyo kuu, pasipo mipaka ama ukomo wa utendaji kama ilivyo kawaida yetu sisi wanadamu. Na sifa ya tatu ni hii, yeye ni omnipresent. Maana yake nini? Anayekuwepo kila mahali. Hata hapa yupo. Yupo kila mahali. Hakuna mahali utakapokwenda asijulikane. Anafahamu. Hiyo ndio sifa nyingine. Na neno hili linatokana na kwamba yeye maana yake ni uwezo katika ya kuwepo sehemu zote kwa wakati wote ama kwa wakati mmoja. Anapokuwepo hapa tu kwenye mahubiri haya, anapokuwepo nyumbani na Marekani yupo, na Uingereza yupo, hakuna mahali, kwenye nyota yupo, kila sehemu yupo. Hiyo ni kitu cha pekee sana na ni uwezo wake. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuwepo popote ama sehemu zozote kwa wakati mmoja. Mungu yupo mahali popote, hivyo ndivyo alivyo, asiye na chanzo wala asili wala mwisho hana. Mungu wa kweli. Sifa kuu tatu za Mungu aliye hai ambaye jina lake ni Yehova, hakuna Mungu mwingine yeyote anayeweza kuwa nazo. Bwana asifiwe sana. Hakuna anayeweza kuwa nazo sifa hizo. Sasa sikiliza. Nadharia nyingi zinajaribu kumwelezea Mungu kwa kutoa hoja nyingi zinazotetea na zingine kupinga kuwepo kwake. Wengine wanapinga, wanajidai wanasayansi, wanapinga, wanasema Mungu hakuna na nini. Ni nadharia tu. Nadharia hii inadhihirisha wazi kuwa hekima ya mwanadamu haiwezi kuelewa Mungu. Na Mungu tunaamini tu kwamba yupo. Yupo. Kutegemea hekima ya mwanadamu peke yake kumjifunza Mungu ni kama mtu anayetumia lensi au kioo fulani kujifunza anga za juu. Hivyo kwa wengine hekima ya Mungu ni hekima iliyofichwa. Ni hekima iliyofanya nini? Iliyofichwa. Kwao Mungu ni siri. Watawala wa dunia hii hawaijui, na kama wangelijua wasingeweza kumsulubisha hata Yesu Kristo kwa utukufu wake. Hakuna mwanadamu anayejua. Na ukitaka ujue ya kwamba Mungu ana mambo ambayo sisi hatuwezi kuyajua, ni siri, nikupe mfano. Nani anaweza kuzuia kifo? Hata wanaojidai ni wababe kwa dunia hii, kwa uchawi, kwa vitu mbalimbali, hawawezi kuzuia kifo, na wao wanakufa. Si ni kweli? Kama Mungu angeruhusu watu wajue kutegua kitendawili cha kifo, basi Mungu huyo asingeweza kuwa Mungu tena. Na hiyo amebakiza mwenyewe. Uhai ukitoka unaenda wapi? Mungu anajua na anaweza akarejesha, na wala husimuuliza atarejeshaje. Wewe unaishia hapo, yeye anajua. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ya amri za msingi ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili yako yo ngapi? Yote. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Mathayo 22 fungu la 37 inatuambia hivyo, na Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 5 linatuambia hivyo. Sikiliza, hatuwezi kumpenda tusimjua chochote juu yake, wala hatuwezi kutafiti kuujua ukuu wa Mungu. Ukisoma Ayubu anasema hivyo, anatuambia. Je, tunawezaje kumjua na kumpenda Mungu? Tunawezaje kumjua na kumpenda Mungu? Mungu amejifunua. Bwana asifiwe sana. Tusingeweza kumjua, lakini amejifanya nini? Amejifunua kwa njia mbalimbali. Uwepo wake amejieleza ili tumjue. Kuna vyanzo viwili tu. Vyanzo vingapi? Viwili tu vya ushahidi wa kuwako kwa Mungu wa kweli. Vyanzo hivyo ni nini? Cha kwanza ni nini? Ni kitabu cha maumbile ya asili. Sio hiki.
Kitabu cha maumbile ya nini? Ya asili, yaani uumbaji wake. Na cha pili ni nini? Maandiko matakatifu ambayo ni neno la nini? La kweli. Amejifunua katika njia mbili, kitabu cha maumbile ya asili na kwa ajili ya nini? Ya neno lake aliloliandika. Maana hilo amejieleza. Kwa nini tunasema ushahidi wa maumbile ya asili? Uumbaji wake unatuambia. Kwa nini nasema hivyo? Sikiliza Biblia inavyosema. Mbingu za uhubiri utukufu wa nani? Wa Mungu, na anga la tangaza kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe sana. Nani kati ya miungu unayoijua iliumba mbingu na nchi na mwezi na nyota na vyote vinavyoonekana? Mungu wa pembe, Mungu wa kondoo, Mungu wa milima, Mungu wa mawe, Mungu wa chochote. Je, aliumba mbingu na nchi? Hakuna. Yeye aliumba. Inatangaza. Mbingu unapoitazama hapa inashuhudia kwamba kuna aliyeitengeneza. Sikiliza. Kila mmoja anaweza kujifunza kupitia maumbile asili na uzoefu wa kibinadamu. Ufunuo wa Mungu kupitia maumbile ya asili hutia nuru kila mtu. Mambo yasiyoonekana yanaonekana kupitia katika kufahamika kwa kazi zake alizozifanya. Ukisoma Warumi 1 fungu la 20 natuambia hivyo. Tabia ya binadamu pia, tabia yako wewe mwenyewe hutoa ushahidi kuweko kwa Mungu. Paulo anasema alihubiri Wagiriki habari za Mungu ambaye wanamwabudu pasipo kumjua. Tabia ya mwanadamu pia yaonyesha torati iliyo ndani ya mioyo yao. Unajua Mungu ameandika torati. Wangapi huwa wanafikiri ni vibaya kuua? Wanaofikiri kwamba wanajisikiaga vibaya wakisikia kwamba mtu ameuawa, wangapi? Kwani hilo linahitaji uambiwe na Biblia kwamba kuua ni vibaya? Ulilitoa wapi? We mwenyewe hutaki kufa, si ndio? Na kwa nini hutaki kufa? Unaujua uhai uliupata wapi na ulikujaje? Na kwa nini wewe unatengeneza tengeneza vitu? Nani alikufundisha? Hiyo tabia yako tu inaonyesha kwamba wewe kuna Mungu aliyekutengeneza hivyo. Bwana asifiwe sana. Na mtu anaweza akaelewa. Kumjua Mungu haihitaji sayansi, sijui ufanye utafiti uende maabara. Wewe angalia vilivyopo hapa tu. Vinatosha kukwambia kwamba kuna designer, kuna mtu aliyetengeneza hivi, kuna kiumbe, kuna nguvu iliyotengeneza. Lakini la pili ni ushahidi wa maandiko matakatifu. Biblia haithibitishi kuweko kwa Mungu, inachukulia kuwa inajulikana. Maana ni ushahidi kwamba kuna Mungu aliyekufanya. Sasa unahitaji nani akuambie kuna Mungu? Kwa nini ukatafuta pembe iwe Mungu wakati pembe pengine mnyama amezaliwa akakukuta upo? Kondoo amezaliwa umemkuta, kesho namfanya kuwa Mungu, inakuwaje? Unanielewa? Lakini wewe mwenyewe ni ushuhuda wa kuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Biblia humwelezea Mungu kuwa muumbaji, mtunzaji na mtawala wa uumbaji wote. Haleluya. Ufunuo kutokana na uumbaji ni dhahiri sana kiasi kwamba hakuna sababu yoyote ya kutetea ukafiri. Haipo ya kwamba hakuna Mungu. Na ndio maana Biblia mahali fulani nasema ni mpumbavu tu anayeweza kusema hakuna nani? Hakuna Mungu. Upo ushahidi wa kutosha kumshawishi yeyote kujua ukweli kuhusu Mungu. Hata hivyo, imani ni jambo la msingi. Kama wewe hutaki kujua tu kwamba ulitokana na Mungu, basi amini tu kwamba ulitokana na nani? Na Mungu, inatosha. Na Mungu anasema wewe amini hilo, na siku moja utakutana naye. Bwana asifiwe sana.
Imani ni jambo la msingi katika kumjua Mungu, maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Waibrania 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa sikiliza, ushahidi mwingine tunaoweza kuuongezea ya kwamba Mungu yupo ni wa majina yake. Majina ya nani? Ya Mungu. Biblia hufunua sifa, inafunua sifa za Mungu kupitia majina yake, matendo yake na tabia zake. Hata katika makabila mbalimbali ya Kiafrika yapo majina yanayomtambulisha kuwa yupo. Majina hayo yanaeleza sifa za Mungu. Majina tu. Hata sasa usipojielewa kwa kuangalia nyota, milima, mawe, maji, mimea, wanyama, na wewe mwenyewe usijue, lakini soma Biblia itakwambia. Usipoelewa hivyo, sasa hata majina tu yenyewe yanaweza kukuongezea kumjua Mungu. Kwa mfano, wangapi Wasukuma hapa? Wasukuma wapo. Wasukuma wana majina mengi sana, sitayataja yote, lakini nitawapa mfano. Hayo majina yana maana ya kumtafuta, ya kumtaja mtu fulani au kiumbe fulani, yanayomwelezea Mungu na sifa zake. Kwa mfano, Wasukuma wanaita Matunda. Matunda maana yake muumba. Wengine wanaita Ngasa. Ngasa maana yake mwenye kubariki. Wengine wanaita Welelo. Welelo maana yake asiye na mwanzo wala nini? Mwisho. Wengine wanaita Mdemi. Mdemi maana yake mchungaji. Hayo yote ukimuuliza Mdemi ni nani, anakuambia Liwelelo. Liwelelo ni nani? Lingasa. Yaani anakutajia sifa tu kwamba kuna mtu mwenye sifa ya kubariki, mwenye sifa ya kuumba, mwenye sifa ya kuchunga watu. Majina yote hayo yanadhihirisha kwamba kuna Mungu aliye hai. Wairaki mtanisamehe, nikitamka vibaya mtanisamehe. Kwa Wairaki wanamwita Mungu au Loa. Haleluya. Loa maana yake ni Mungu jua. Halafu Yesu wanamuita Gwarusumo. Ni nini hiyo? Gwarusumo. Yaani kiunganishi. Halafu kuna Roho Mtakatifu wanamuita Fukwaranga Ho. Maana yake hekima nzuri. Yote hayo yanamweleza nani? Nikikosea kutamka mtanifundisha siku nyingine. Haleluya. Sasa wakati maandiko matakatifu yanaandikwa, majina yalikuwa muhimu sana kwa kumtambulisha Mungu. Na yapo majina mbalimbali ambayo yametumika kuweza kumtambulisha Mungu. Umuhimu wa majina ya Mungu hufunua asili yake, tabia zake, sifa zake na kudhihirisha ile imani isemayo usilitaje bure jina la nani? La Bwana Mungu wako, kama ilivyotajwa katika Kutoka. Na akina Daudi wakasema nitaliimbia jina lako Bwana aliye juu, wakitaja sifa za Mungu ambazo ni za muhimu. Majina ya Kiebrania kuna Eli, Elohim, hufunua uwezo wake Mungu alio nao, hutoa picha ya kuwa Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na kadhalika na kadhalika. Kuna Elohim, Mungu aliye juu, kuna Adonai, Bwana, na majina mengine mengi ambayo yapo. Mungu analo jina lake, anaitwa Bwana au Yehova kwa Kiebrania. Mungu ndivyo anavyojulikana. Alimwambia Musa hivi, hivi ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, Yehova Mungu kwa babu zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Na yeye akauliza anaitwa nani? Akamwambia waambie mimi niko ambaye niko. Yaani yeye yupo tu siku zote, ndio Mungu wetu wa kwetu tunamwabudu. Majina mengine huonyesha uhiari wa Mungu kuingia katika mahusiano ya wanadamu. Majina El Shaddai, mwenye enzi, inaonyesha kwamba ana uhusiano na enzi yake katika dunia hii.
Yahwe lililotafasiriwa kama Bwana hukazia agano lake na wanadamu. Anajieleza, mimi niko ambaye niko katikati yetu kwa wanadamu. Na kuna wakati alikuja kama mwanadamu akaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, kuonyesha uhusiano na wanadamu. Mungu wetu anajali. Mungu wetu anakuwa katikati yetu na anatuongoza katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya watu wakisema kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu, maana tumesema nafsi tatu, kwamba sio la kweli, limetokana tu na kikao cha miaka ya nyuma cha kihistoria ambacho kilitokea, lakini Biblia ina ushahidi kuonyesha kwamba Mungu wetu ana nafsi ngapi? Tatu: Baba, Mwana na nini? Na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana na nini? Na Roho Mtakatifu. Zipo aya za kutosha katika maandiko matakatifu. Moja inasema Mungu akasema na tufanye nini? Mtu, Mwanzo 1 fungu la 26. Kwa nini aseme na tufanye? Kwa nini asiseme nisifanye? Akionyesha nafsi tatu za nini? Za uungu. Nyingine akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Mmoja wetu, akionyesha wingi. Mwanzo 3 fungu la 22 kuonyesha kwamba kuna nafsi ngapi? Tatu. Bwana akasema tazama watu hawa ni taifa moja, katika Mwanzo 11 fungu la 6 anasema tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, haya ndivyo tunavyofanya. Lakini akasema na tushuke tukawachafulie lugha. Hasemi nishuke, na tufanye nini? Na tushuke. Nafsi tatu zinajidhihirisha katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo katika aya hiyo ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu akizingatia asili yake ya utendaji wa nafsi ngapi? Tatu. Mungu wetu ana nafsi tatu. Sasa tunauliza, ni miungu watatu? Ni Mungu mngapi? Mmoja. Nafsi zinakuwa ngapi? Tatu. Watu wengi wanashindwa kwa sababu tunawaza kibinadamu. Ukiwaza kibinadamu huwezi kuelewa. Lazima uwe na hekima na imani kwa Mungu. Ufunuo wa nafsi ngapi? Tatu za uungu, zaidi ya moja. Kuna fungu moja katika Mwanzo linalosema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu. Kwa nini atumie wetu? Ni kuonyesha nafsi tatu. Lakini uthibitisho mwingine wa tatu katika kitabu hicho hicho Mwanzo ni kwenye kisa kile kinachohusu azimio la vizazi ya hapo awali kujenga mnara kuelekea kule mbinguni ambao wakiongozwa na Nimrodi. Mungu alisema kwamba na tushuke kule tukawachafulie lugha yao. Tumeliona hilo. Haya, na tushuke tuwachafulie lugha hiyo, na tushuke kudhihirisha nafsi ngapi? Tatu. Kama tulivyosoma hapo mwanzo. Linaashiria, tamko hilo linaashiria hicho. Sasa wengine wanakuwa na wasiwasi na uungu wa Yesu. Wasiwasi na uungu wa nani? Maana hizo nafsi tatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na Mwana ni Yesu. Wanasema inakuwaje Yesu awe na yeye Mungu? Inaeleza zaidi kama ifuatavyo. Katika Yohana 3 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema hapo mwanzo, tuko pamoja, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika nini? Chochote kilichofanyika. Andiko hilo linaweka wazi kuwa mamlaka na nafsi inayohusika na uumbaji ni ile iitwayo neno. Neno. Na huyo neno ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kwa kuweka msisitizo wa ukweli huu, aya hiyo ya Yohana inaeleza nafsi hiyo ya neno kuwa asili ya mbinguni na kuwa ilikuweko hata kabla ya vitu vingine havijakuwepo. Hivyo basi unaweza kuona kuwa wazi kuwa kwamba kufundisho la Utatu Mtakatifu lina chimbuko halisi la Biblia. Bwana asifiwe sana. Ni Biblia yenyewe kwa uwazi inayovyataja kwa kuwekwa na utendaji wa nafsi tatu katika maisha katika matendo yote ya ukombozi wa Mungu.
Ukisoma katika Mathayo alisema, basi nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la nani? La Baba na nani? Na Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini siwe moja tu? Nafsi ngapi? Tatu. Mungu wa kweli ana nafsi tatu: Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Na huo ndio ukweli unaokuondolea hofu, unaokutakasa na kukuweka nini? Huru. Na kadri utakavyoendelea kujifunza, haya ni machache tu nimeyagusia, lakini endelea kujifunza maandiko matakatifu, na kwamba wito ili uonekane umemkubali Yesu, umemkubali Mungu wa kweli, lazima ubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu, na kufundisha mambo yengine yote. Lakini ukisha kuwa hivyo, kwa nini? Kwa sababu unapofundishwa kwa unapokubali Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, inadhihirisha wazi ya kwamba wewe ni umejiweka mikononi mwa Mungu aliye nani? Hai. Unamtambua Mungu aliye hai, na yeye anakutambua kama mwanangu, kama kiumbe changu, na umejisajili katika ufalme wake. Atakapokomesha mauti, atakapokomesha vifo, atakapoumba mbingu mpya, hawezi kusahau jina lako wewe uliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Jioni ya leo ni wito wangu ya kwamba mjue Mungu wa kweli, yeye aliyeumba mbingu na nchi, mwenye nafsi tatu, mwenye sifa tatu, mwenye uwezo wote, mwenye kujua yote na anayekuwepo mahali popote. Huwezi kujificha. Anasikia yote, anaona yote, yuko karibu na wewe siku zote, hajakaa mbali hata siku moja. Na yeye anakusihi kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa nini usijitoe kwa ajili ya ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Wale ambao hawajabatizwa popote kwenye vituo, mliko kule kwenye vituo, unaweza ukasimama. Tunaposimama wote sasa, naomba msimame, tusimame wote kwenye vituo tunapotaka kuomba na kujiweka mikononi mwa Mungu wetu aliye hai, Muumba mbingu na nchi, sio chini ya mapepo, sio chini ya masamva, sio chini ya chochote kile au kuabudu miungu mingine. Tusimame mbele za Mungu tukiwa wana wake na binti zake. Kama hulo ndio wito wako, nyosha mkono wako mahali popote ulipo. Na wale wanaobatizwa, wanahitaji kubatizwa kule kwenye sehemu ambazo mko kwenye vikosi vyenu, kwenye vituo, sogeni mbele tuweze kuomba pamoja. Hata mlioko hapa sogeni mbele tuombe pamoja. Sogeni hapa mbele. Na nitamwita leo Pastor Barnaba atuombee, atuweke mikononi mwa Mungu wetu aliye hai. Lakini kesho nikualike, tutakuwa na ujumbe unaosema ukweli kuhusu uumbaji. Karibu Pastor, njoo tuombee.
Basi tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba mwema mtakatifu, Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana jioni ya leo na masaa haya. Tunakushukuru kwa sababu ya mafunuo ya pekee ambayo umemtumia mtumishi wako kukueleza wewe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, Mungu mmoja, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakutukuza na kukushukuru tukisema asante kutufunulia ukuu wako jioni ya leo. Tunaomba Mungu wetu uwabariki wana na binti zako mahali popote wanaosikiliza neno lako jioni ya leo, wale ambao wamekubali na kujitoa maisha yao kukuamini wewe Mungu wa mbinguni, ukawabariki Mungu wetu. Lakini tunamwombea mtumishi wako Pastor Makoye na wahudumu wengine, Mungu wetu endelee kuwabariki, waendelee kutuleta karibu na msalaba wako, na hitaji letu kubwa tukujue Mungu wa kweli. Na Yesu unapokuja mara ya pili tukuona katika ufalme wa mbinguni. Tunapoahirisha vipindi hivi sasa Nenda na kila mmoja wetu, tukutanishe tena kesho katika mida kama hii, tukakuinue na kukusifu, maana ndivyo tunavyoomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.